Moja ya taarifa ambazo zimeonekana ni za kusikitisha sana ni kuhusiana na Hamisa Mobetto, mke halali kabisa wa Aziz Ki. Sasa kuna jambo ambalo limetokea, nimeona watu wengi sana kama vile wamekuwa surprised kwamba kwa nini imetokea hivi, je, ni kweli au sio kweli? Sasa mimi nataka nikupe tetesi juu ya kile ambacho kina trend sasa hivi kuhusiana na kile ambacho kimeweza kumpata Hamisa Mobetto. Sasa point ya msingi kabla sijakwambia, nitazidi kukupa updates nyingi sana hapa hapa juu ya kile ambacho kitakuwa kimeendelea kutokea kule kuhusiana na hii habari ya Hamisa Mobetto. Kwa hiyo cha kufanya ni kitu kimoja tu, tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video. Tazama upande wa kulia chini ya hii video utaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, alafu baada hapo kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze, utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya kwamba nikipata update mpya juu ya kile ambacho kinaendelea kule kwa Hamisa Mobetto, basi utakuwa unakipata hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Sasa kwa taarifa iliyopo ni kwamba tunafahamu kwanza kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki wanategemea kupata mtoto ambaye muda wowote huenda mambo yakawa vizuri kabisa. Sasa tunafahamu kwamba kulikuwa kuna sakata la Aziz Ki kuhusiana na mkataba wake pale ama maisha yake pale Wydad kuwa hayana muda mrefu sana, kitu ambacho kimepelekea sasa mambo kuwa dhaifu hali. Sasa tunafahamu Hamisa alikuwa ni mjamzito, lakini kibaya zaidi ni kwamba baada ya ile taarifa ya Aziz Ki kuenea, inaonekana Hamisa Mobetto kama vile alijisikia vibaya sana, na cha kushangaza zaidi ni kwamba tunafahamu Hamisa alikuwa na mimba kubwa tu, lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba mpaka sasa hivi Hamisa Mobetto huenda ile mimba ikawa imeshatoweka. Hii ni taarifa tu ambayo ina trend sana mtandaoni, kitu ambacho bado hakuna confirmation, lakini kwa mujibu wa tetesi nyingi sana inaonekana kwamba Hamisa alikuwa na mawazo sana na imepelekea sasa yeye kuweza kupatwa na hali ambayo ni kama vile hajapenda sana na ameumizwa na kile kitu ambacho alikuwa amekipata, kwa sababu tayari alishakuwa anajua kwamba maisha yao wao ni kule kule Casablanca, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa, kitu ambacho kimepelekea hali kubadilika. Sasa nikizidi kupata confirmation zaidi na taarifa ambayo ni itakuwa ina uthibitisho zaidi, nitakuletea hapa hapa kupitia channel yetu. Sasa cha kufanya ni kitu kimoja tu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video, na kwenye comment section utatuachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official ni Bongo Vibe, tukutane katika next video.